Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, popote pale ulipo, tukumbukane inshallah katika dua, na kwa ajili sote sisi sote tunahitajia dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika nukta iliyopita tuliona kuna vitu ambavyo kwamba vinakuwa ni vyenye kuvunja ile kinga kwa mwanadamu wakati ambao kwamba anapofanya mambo fulani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Sasa na katika vitu ambavyo kwamba tulivitaja katika vikao vilivyopita ni ulevi, yani kulewa, kunywa pombe, na tukataja hadithi ya Imam Jafar Sadiq. Lakini leo insha Allah Taala tungependa tuendelee na kipande hiko ambacho kwamba tulikuwa ni wenye kusimamia. Kwa hivyo anasema Imam Jafar Sadiq kwamba huyu bwana asiwe ni mwenye kuwa au kuaminiwa pindi ambapo kwamba wakati ambapo kwamba atakapopawa amana yote, yani asiwe ni mwenye kuaminiwa. Kwa nini? Kwa ajili mtu ambaye kwamba amekunywa pombe wakati ambapo kwamba yuko katika ulevi, ni vitu vipi ambavyo kwamba au ni njia gani tutamwamini huyo bwana atakuwa ni mwenye kuhifadhi hivi vitu mia kwa mia? Kwa ajili sisi tunajua mtu ambaye kwamba akili yake iko salama, mtu ambaye kwamba akili yake vile wanavyosema iko soba, ndiye ambaye kwamba anaweza hifadhi amana ya mtu. Lakini huyu mtu ambaye kwamba alielewa, vipi ataweza kuhifadhi amana ya watu na iwafikie, wakati ambao kwamba itakuwa ni ngumu sana tena sana. Sasa huyu bwana ambaye kwamba anayekunywa pombe hafai kuchukuliwa na kupatiwa amana aina yote ile. Sasa kitu cha pili ambacho kwamba kinatoa mwanadamu katika circle ya Mwenyezi Mungu au katika ile isma, yani katika ile kinga, yani wiqaya katika wanavyosema wanalugha, ni allahu, kuingia katika lahu, yani kuingia katika masala ambayo kwamba ni ya upuzi, kuingia katika mambo ya kipuzi. Na allahu yani kuingia na yani kufatana na au kupoteza muda katika mambo ambayo kwamba ni kipuzi, katika mambo ambayo kwamba hayafai, ni vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavichukia sana. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema nini? Anasema alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Je, hujaona hawa mabwana ambao kwamba ni wapuzi, wanakuwa ni wenye kufatana na hizi majalis za upuzi. Annahum, ya kwamba hawa mabwana fi kulli wadin yahimun, kwamba kila sehemu wanakuwa ni wenye kuingia. Fi kulli wadin, mara yuko pale, mara yuko pale, yani vitu ambavyo kwamba ni batil, kuketi katika vikao ambavyo kwamba ni batil. Namaanisha nini ndugu yangu? Namaanisha kwamba wewe kwenda na kuketi sehemu ambayo kwamba wewe unajua hii sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kwangu mimi, wewe unaketi katika hiyo sehemu, ama unapoteza muda wako kwa vitu ambavyo kwamba havina maana aina yeyote ile. Hivi ni vitu ambavyo kwamba vinakufanya kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaribu sana katika muda wako kuangalia vitu ambavyo kwamba vinaweza kuwa na maana, vinavyoweza kukuingizia manufaa katika wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia ile fursa. Kitu cha tatu ambacho kwamba kinakutoa kwa circle ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutaja aibu za watu. Utaji wa aibu za watu ni kitu kibaya sana ambazo kwamba sisi sote tumezoea haya. Ndugu zangu Waislamu, yani kwa kusema kweli utapata maneno mawili yatapita, lakini neno la tatu itakuwa ni kutaja aibu ya mwenzako. Unaonaje yule fulani? Unaonaje yule fulani? Jirani yako, jirani yangu yuko hivi na vile na vile. Yani maneno mawili matatu siku hizi ikishakwisha maneno muhimu, sasa tunaanza kusema watu ambao kwamba si nzuri na si vizuri kutaja aibu za watu. Tuangalieni hadithi Ya Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, anasema kwamba yule ambaye kwamba atakayekuwa man bahatha an uyubi nnas, yani yule ambaye kwamba atakayekuwa ni mwenye kutafuta aibu za watu, faliyabda binafsi, basi awe ni mwenye kuanza na nafsi yake kwanza. Yani we Muislam ukitaka kutafuta aibu za watu, ukitaka kuongea kuhusiana na watu, kuhusiana na aibu zao, kwanza anza na aibu zako. Mimi niko na aibu gani? Mimi niko na udhaifu gani? Mimi kuna pahali ambapo kwamba siko sawa. Kwa ajili kila mwanadamu yuko na mapungufu yake. Tafuta muda wako, angalia mimi nina mapungufu gani, jaribu kurekebisha ya mapungufu, kuliko wewe mwenyewe uko na mapungufu kisha unaanza kukumbuka na kutaja mwenzako wakati ambapo kwamba hawezi kukusaidia chochote. Ni kitu kibaya sana kutaja aibu za watu, na pia kufata makosa za watu, kuanza kufuatilia makosa za watu kwamba huyu yuko hivi, yule yuko vile, la, si nzuri. Uislamu inataka tuishi na kufikiria mwenzako mema, kumjengea mwenzako mema na kumdhania mwenzako mema. Uislamu inataka tuishi hivyo. Sasa hiyo ilikuwa ni nukta ya tatu ambayo kwamba inatufanya sisi kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni dhambi na ni maasi kubwa wewe kumsema mwenzako, kula nyama ya mwenzako ni makosa sana. Pia ya nne ni kumujalaza ahlil maasi, yani kuketi na watu ambao kwamba wanamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika hadithi inasema ya Imam Jafar Sadiq, anasema la yanbaghi lilmu'mini, haifai kwa muumini an yajlisa majlisan, awe ni mwenye kuketi kikao, yu'sa Allahu fihi, yani kikao kile anaasiwa Mwenyezi Mungu ndani yake, wala yaqdiru ala taghyirihi, na huyo muumini hawezi badilisha hicho kikao na hawa watu. Yani kwa kumaanisha nini? Kwa maanisha kwamba kikao ambacho kwamba wewe unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaasiwa ndani yake, basi usiende hapo. Usiende hapo. Kwa nini? Kwa ajili utakapoenda hapo pia wewe utakuwa umejifananisha na wale watu. Chochote itakachoanguka na itakapoanguka, adhabu yoyote itakapofika, basi hata wewe utakuwa ni mwenye kuhesabiwa pale ndani. Angalia, anasema katika hadithi ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha bi qaumin fahuwa minhum, yule ambaye kwamba atakayefanana na watu basi yeye ni miongoni mwao. Kwa hivyo inafaa utakapoona vikao hivi jiepushe tena sana, na ukumbuke Muislam, hivi vikao ni maasi, ni kumuiza vikao vya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya mwisho, hadithi ya mwisho ya Imam Ali anasema man qa'ada, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuketi kwa wale ambao kwamba wanatukana liauliya illah, wanaotukana mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad asa Allah Ta'ala, yule ambaye kwamba atakayekaa na watu ambao kwamba wanaotukana mawali wa Mwenyezi Mungu, basi huyo bwana pia amemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mandugu zangu, kupitia hivi vitu vitano ambavyo kwamba tumevitaja, tujaribu kujiepusha navyo, na ndio maana tunapata katika dua inatuambia kwamba Allahumma ighfir li dhunuba allati tahtiku lisam, e Mwenyezi Mungu, wakati ambao kwamba tayari ushajua kwamba uko na makosa na umefanya haya makosa, umesema watu, umechanganyikana na wale ambao kwamba wanamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mrudie Mola wako, mwambie Allahumma ighfir li, e Mola wangu nisamee. Allahumma ighfir li dhunuba allati tahtiku lisam, e Mola wangu nisamee kwa yale makosa ambayo kwamba yanakuwa ni yenye kuvunjilia mbali kinga yangu, yani umbali wangu na wewe isiwe niko na umbali na wewe, bali niwe niko karibu na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya hii dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajibu dua zetu na atakabali dua zetu na atuweke karibu naye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.